Baadhi ya wale waliokuwa katika mstari wa mbele katika maandamano ya Sabasaba mwaka 1999 wametoa wito kwa Wakenya miaka 90, samahani, wametoa wito kwa Wakenya kuhifadhi katiba na utawala wa sheria. Elphas Lagat ametuandalia yaliyojiri katika maadhimisho ya siku ya Sabasaba hii leo miaka 31 baadaye.
Ni wimbo ambao asilimia kubwa ya Wakenya waifahamu, haswa miaka 30 kurudi chini.
Kweli kabisa.
Matukio ya mwaka wa 1990 ni masimulizi ya kihistoria tu.
By the time we mooted the Sabasaba Revolution, Kenya's economy was collapsing, and an IMF program which required to overtax citizens, lay off workers, and stop salary reviews.
Hii hapa taswira kamili iliyochorwa akilini ya yale yaliyojiri kwenye uwanja maarufu wa Kamkunji jijini Nairobi miaka 31 iliyopita. Makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji waliokuwa wanapigania uhuru wa vyama vingi vya kisiasa. Walioendesha wimbi wa Sabasaba ni pamoja na Raila Odinga, Ngotho Kariuki, Njeru Kathangu, Profesa Oyugi pamoja na Kenneth Matiba, Charles Rubia na George Anyona. Aidha, wakati huo hali ya uchumi ilikuwa imedorora kiasi cha haja, huku uongozi ukiwa wa kiimla.
Just like then, under the IMF's structural adjustment programs, Kenyans are now choked economically. Low wages, lack of jobs, skyrocketing prices of common goods and services.
Hata hivyo, takriban miongo mitatu baadaye, katika kaunti ya Kisumu na hapa jijini Nairobi, Wakenya sasa wanapasa sauti ya Sabasaba tena kutokana na hali ya uchumi kudorora, deni la taifa kuongezeka, athari za saa za kafyu, ufisadi na kutaka chanjo za COVID-19 kufikia Wakenya wote.
Kila siku wanaongeza bei ya mafuta, wanaongeza bei ya mboga.
That the government should caution Kenyans against the high cost of living which has occasioned.
Hapa katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji, kikundi cha wanajamii wanahifadhi uwanja huu wenye umuhimu katika safari ya taifa katika kupigania usawa, utawala wa sheria na kujikwamua kutokana na minyororo ya umaskini na uongozi mbaya.
Ilikuwa ni mahali watu mugging inafanyika daylight through watu kujificha kwa hizo dump site.
Siku ya Sabasaba ni ya kihistoria katika taifa la Kenya, ikiwa ni kumbukumbu ya juhudi za kuhakikisha uhuru wa vyama pamoja na mabadiliko ya kikatiba. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, uwanja wa Kamkunji, Nairobi.